Mtazamo wako, wanafanana na wewe namna unavyojihusisha katika jamii, wanafanana na wewe pia hata katika mambo yako ya kiimani unavyokuwa ukiyawaza hao watu, sawa. Na jambo la pili tunasema kwamba kisaikolojia huyo mtu amekuzwaje kuanzia mimba yake mpaka kipindi cha balehe au kuvunja ungo. Na jambo la tatu tunasema mazingira, nature and nurture, mazingira yapi pia amekuzwa huyo mtu kumtengeneza kufika hapo. Sasa mara nyingi tunasema kuanzia mimba mpaka kipindi cha balehe au kuvunja ungo, hapo ndo tunatengeneza mtu. Yaani watu wote unaoona duniani na tabia walizonazo, hizo tabia walizipata kipindi hicho, kuanzia balehe mpaka kipindi cha kuanzia mimba zao mpaka kipindi cha kubalehe au kipindi cha kuvunja ungo. Kwa hiyo tunasema hata kama mtu alizaliwa katika mazingira ya vinasaba vya tatizo, kwa sababu yako maradhi ya akili ya kurithi, vinasaba vya tatizo, lakini kukuzwa kwake amekuwa well exposed, amelelewa vizuri, amekuzwa vizuri. Ndio maana siku hizi tunasema kwamba zamani kliniki zilikuwa ni kliniki ya mtoto, siku hizi inaitwa kliniki ya mama, baba na mtoto. Yaani baba lazima afundishwe kulea ule ujauzito. Hisia za mama, mudi ya mama ndo mudi ya mtoto tumboni. Na wakina mama wote hapo watakuwa wanakubaliana na mimi kwamba kama ukiwa na mudi mbaya hata mtoto hachezi tumboni. Sasa hiyo mudi mbaya imesababisha mume wako. Kwa hiyo tunataka toka mtoto akiwa tumboni aanze kujua huyu ndo baba yetu. Baba yetu anatupenda, baba yetu anatujali. Chochote tukimwambia hata kama kinakera kiasi gani, baba yuko radhi kufanya kwa sababu sisi ndo watoto wake na ndo tunacheza na baba yetu. Kwa hiyo tunaenda nayo, lakini ameshaanza kukua, mnamleaje? Nyinyi wazazi, magomvi yenu yanamfanya aone huu ndio utaratibu wa maisha. Kwa hiyo lazima mmlee vizuri, mzungumze naye vizuri, akikosea mkubalie. Wakati mwingine hata kwenye vikao vya familia, maamuzi yake ndio yanakuwa maamuzi ya kikao, anazidi kuwa esteemed, kujiamini na kuwa mtu bora zaidi. Na hao ndio ambao hata kesho kutwa shuleni wao ndio wanakuwa hata viranja, viongozi. Hata kama sio kiongozi, lakini viongozi watakuja kumuuliza ushauri, tunalifanyaje hili? Kwa hiyo akisha balehe, akishavunja ungo, kumparenti, kumlea tena ile kama mzazi, kumkuza awe katika namna ya kukua, inakuwa imeisha. Sasa anaanza kuishi kuja yeye kuishi na vijana wenzake, kwa sababu anaanza kupita kipindi cha mpito kuwa kijana yule balehe mpaka anakuwa mtu mzima. Kwa kuna vitu ataanza kupunguza kuongea ongea na wazazi wake. Lakini kama mliishi vizuri huku, ina maana kuna mengi zaidi atazidi kuzungumza na nyinyi hata anayoyapitia katika maisha yake huku. Sasa kuna namna ambayo huenda kuna malezi yametokea, mtu amezaliwa na vinasaba na alivyolelewa, huenda hata mimba yake ilikataliwa, kutunzwa vizuri, kapitia manyanyaso mengi sana, na ndio maana kuna watu wanaamini kwamba watu waliopitia manyanyaso wana uwezekano mkubwa nao baadaye wakaja kufanya manyanyaso. Walioshuhudia manyanyaso wana uwezekano mkubwa nao kuja kufanya manyanyaso, kwa sababu wanaona huu ndio utaratibu wa maisha, nimelelewa katika mazingira kama haya, kwa hiyo hii ndio namna nzuri pia ya kukabili maisha ndio yako hivi, hakuna maisha mengine.
Ndio maisha yenyewe.
Kwa hiyo sisi kama wataalamu wa afya ya akili tunapenda sana kutia shime kwa wazazi na walezi, wawe makini sana namna wanavyolea watoto. Hapo ndo anajenga mtu bora atakayekuja kukabiliana vizuri na changamoto za maisha, au anatengeneza mtu dhaifu ambaye atashindwa kukabiliana na changamoto za maisha. Changamoto za maisha ni nyingi sana. Kwenye umri wa balehe hapo ataanza kupenda watu wa opposite sex, atatamani naye atongozwe, asemeshwe hivyo. Siku nyingine ataambiwa mahusiano yamevunjika, awe na uwezo wa kuyabeba hayo yote. Kwa hiyo lazima umweleze habari zote zinazoendelea katika maisha. Usisubiri watu wengine waje kumwambia. Wewe kama ni mzazi, ni mlezi, mweleze kinachoendelea katika hii dunia akijue vizuri, awe well informed, ili siku vikija kutokea najua hizi habari nazifahamu, sasa nitazibeba hivi na hivi na hivi.
Ili apate elimu. Nishaambiwa. Okay.
Ukimnyima taarifa, atakwenda kuzipata taarifa kwa watu wengine ambao watampa taarifa katika namna mbaya. Kwa hiyo atajikuta anazidi kuvurugika zaidi, na utakuja kugundua hata hizi changamoto za karibuni za vijana wengi wanaojiua, wanafanyana vitu. Unajua wengi hata hawajafika miaka 30. Ni